Guys, welcome back to my channel, na kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So guys, it's weekend. Leo ni Jumapili, ni siku ya kujiweka vizuri, siku ya kujipempa wewe mwenyewe. Si unajua tena wadada mambo yetu. So mimi kama mnavyoniona tayari hapa na deep conditioning nywele zangu, japokuwa nimevinyoa vinywele vyangu, lakini bado na vi treat vizuri. So hapa nimeshafanya usafi wa nywele, nimeshaosha nini while na deep conditioning nywele zangu, naenda kutengeneza uso wangu. Kama mnavyojua, tangu nimehama kutoka Arusha kuja Dar es Salaam, ngozi yangu imekuwa ina react vibaya sana, vibaya mno. Kiukweli mpaka leo bado sijaweza kuifanya ngozi yangu iwe kama vile nilivyokuwa Arusha. I guess hali ya hewa ya huku hainipendi tena. Mhm, hainipendi, imeshanikataa. Maana mwenyewe najisema mimi Mwarusha, mimi nini. Kwa hiyo na hali ya hewa ya Dar es Salaam inanikataa. So kwa kuwa ngozi yangu bado haijakaa sawa, lakini it's better, sio kama vile ilivyokuwa mwaka jana. Leo ninaenda kuipemba kama kawaida yangu, kila Jumapili nafanya hizi shughuli zote. Leo nafanya maski ambayo itanisaidia kuondoa mafuta because lately nimekuwa na mafuta, natoka sana mafuta sehemu hizi sana hizi, yaani natoka sana mafuta hizo sehemu, hata kama sijapaka mafuta yoyote, yaani baada ya muda lazima najikuta nimeanza kutoa vimafuta mafuta. So leo naenda kufanya maski ambayo itanisaidia kuondoa haya mafuta, not kuyaondoa yote, lakini kupunguza ile hali ya kuproduce mafuta kwenye ngozi, lakini vile vile inanifanya mimi niwe soft. Umeona, unapunguza mafuta alafu hapo unakuwa soft. Inisaidia kuondoa na haya makovu guys. Si mnaona? Si mnaona uso wangu ulivyokuwa? At least upande huku, lakini upande huu danger, danger ni hatari. So leo naenda kufanya hiyo maski ambayo ni kutumia liwa, manjano, nyanya pamoja na asali. Vitu vyote ni vya asili, so msiogope. Sawa, msiogope, ni vitu vizuri ambavyo havina madhara yoyote kwenye ngozi ya mtu yoyote. Na hii maski anaweza akatumia hata mwanamme, sio tu wanawake, hata mwanamme, ili mradi unataka ngozi yako ipendeze, basi wewe tumia. Kama una uwezo wa kutumia mara mbili kwa wiki itakuwa vizuri, na sio kwamba kwa sababu nimetumia mara mbili kwa wiki ndio ukajua ndio nimemaliza. No, itumie mara mbili kwa wiki at least kwa mwezi mmoja, basi hapo utaanza kuona matokeo. Usitumie mara moja au hiyo mara mbili kwa wiki ukasema ndo basi unasubiri matokeo. Hapana, kila kitu kinahitaji muda. Kwa hiyo tumia at least kwa mwezi, alafu uanze kuona matokeo. Mimi nimeshaanza kuyaona, ndio maana nawaonyesha na nyinyi. So twende sasa tukaitengeneza maski yetu, alafu turudi tukiwa tumeshaitengeneza tuanze kuji.
So kama nilivyoambia guys, maski yetu ni ya nyanya, asali na liwa na manjano, na hivyo ndo vitu vyetu ambavyo tunatumia. Nachukua nyanya ninaisaga kwenye hicho ki plastiki hapo, na nasagia sehemu ndogo ili nipate paste laini sana, kwa sababu ukisagia sehemu ambayo kidogo itatoa kubwa, hautapata paste nzuri, itakuwa tabu kupata juisi yako vizuri. So nahakikisha naisaga kwenye sehemu ndogo nipate paste laini. Baada ya hapo, ninachukua chujio la chai, ninaenda kuichuja ile paste ili kupata juisi ya nyanya. Hatutumii hiyo paste kama ilivyo, tunatumia juisi ambayo itakuwa nyepesi kama mnavyoona. Na chuja vizuri taratibu tu, usiwe na haraka. Chuja taratibu kwa sababu hutaki nyingi, so hautatumia muda mrefu kuipata juisi unayoitaka. Kama mnavyoona hapo, juisi yangu ndio hiyo hapo. Hiyo ni kama kijiko kimoja tu cha chakula. Then nachukua asali, asali yoyote iwe asali ambayo imepikwa, asali mbichi, asali ya nyuki wakubwa wadogo, it doesn't matter. Asali yoyote na yenyewe naiweka kijiko kimoja cha chakula, na hakikisha nachanganya mpaka sioni asali na nyanya zikiwa zimetengana. Zinatakiwa zichanganyike pamoja vizuri kama mnavyoona hapo, hazijajitenga, zote zimeblend pamoja. Then ninaweka kijiko kidogo kile cha chai cha liwa, cha mchanganyiko wa liwa na manjano. Then nakoroga. Hakikisha unakoroga vizuri isiwe na mabonge mabonge.
Koroga vizuri mpaka utakapoona mabonge mabonge yameisha kabisa namna hiyo. Okay guys, twende tukapake sasa.
So guys, tayari tumesharudi na maski yetu iko tayari. Maski yetu hii hapa kama mlivyoiona wakati tunaitengeneza. It smells so good jamani, liwa na manjano vikikaa pamoja vinanukia. Natamani ni vile. By the way, manjano inaliwa. So nyanya inaliwa, asali inaliwa. Can you imagine? Kitu chochote ambacho una uwezo wa kukiingiza tumboni kwako na kisikupe madhara, basi hata kwenye ngozi yako kitafanya kazi nzuri. And that is so. Tunaenda kupaka maski yetu, lakini maski unapofanya siku zote hautakiwi kuosha na sabuni baada ya kupaka maski yako. Unatakiwa ile maski iendelee kubaki kwenye ngozi yako ili iweze kuendelea kufanya kazi hata baada ya kuosha. Kwa hiyo unatakiwa uoshe uso wako vizuri kabla ya kupaka maski. Na mimi leo natumia cleanser hii hapa kuoshea uso wangu. Nitaosha uso wangu kwa kutumia hii cleanser. Hii cleanser ni nzuri, inafanya ngozi yako unaisikia laini. Yaani, sipati kuambia, ni cleanser nzuri sana, alafu bei yake ni cheap, very cheap. Nilinunua kwenye maduka ya Litomo. Mimi nilinunua kwenye duka la Litomo Posta. I don't know kwenye maduka mengine kama bado zinapatikana, lakini I believe it's available. Kwa hiyo unaweza na wewe ukainunua. It's a very good cleanser, very good. So nitaenda kuosha uso wangu na cleanser hii hapa kama nilivyowaambia, then nitakuja kuonyesha jinsi ninavyopaka mask yangu. Okay? So guys, tayari nimeshaosha uso wangu na kama mlivyoona nimeosha mara mbili ili kuondoa takataka zote, kuhakikisha uso wangu umetakata vizuri. Nimenawa mara mbili na sasa hivi naenda kupaka maski yangu hii hapa. Na kama mlivyoona maski sijaifanya nyepesi kwa sababu sitaki ichuruzike usoni, lakini sio nzito kiasi kwamba haitaweza kukauka. So naenda kuipaka. Inavonukia vizuri guys. Natamani hata kuila lakini let's focus on what we are supposed to do. So maski yetu tayari imeshakolea na hii hapa imebaki. Hii unaweza ukaihifadhi kwenye friji ukaipaka tena siku nyingine, lakini kama unaiweka kwenye friji ifunike na kifuniko kizuri au nylon ili isikauke. Ila ikitokea imekauka unaweza ukaweka maji, au kama unapenda vitu vizuri zaidi ukaweka maji ya rose water ukaendelea kuitumia bila tatizo lolote. Sawa, usiimwage, itunze. Sasa hivi ni saa 11 dakika 59, nitaenda kukaa nayo kwa dakika 20, then nitakuja kuiosha na nyinyi, okay?
A few moments later.
Tayari dakika 20 zimepita, kama mnavyoona tayari maski yangu imeshakaa vya kutosha. Sasa hivi naenda kuiosha, na mimi kabla ya kuosha huwaga napenda kidogo niloanishe, alafu nianze kuscrub. Sawa? Kwa hiyo naloanisha mikono yangu, alafu Na scrub kidogo, kwa sababu kabla sijapaka siku scrub, nilipaka na kuiacha ifanye kazi. Kwa hiyo sasa hivi na scrub kidogo. So tayari nimeshaosha vizuri, nimehakikisha kila kitu kimetoka, na kama nilivyowaambia hauoshi na sabuni baada ya kupaka maski. Kwa hiyo hakikisha uso wako umetakata vizuri kabla ya kupaka maski yako. Ukishamaliza kuosha uso wako na sabuni au cleanser, whatever you use, unapaka maski yako. Then baada ya kupaka maski unasuuza tu, huoshi na sabuni, unasuuza. Sawa? Mimi tayari nimeshasuuza uso wangu, naona imeshatoka vile nataka. Sasa hivi ninaenda kutumia toner. Toner unaweza ukatumia toner zile ambazo toner kama toner, lakini vile vile unaweza ukatumia rose water. Mimi natumia rose water hii hapa, na natumia kipamba hiki hapa. Nadhani mtaikumbuka hii kwenye video iliyopita niliwaambia ni muhimu sana kwenye kupakia vitu usoni. Kwa hiyo natumia hii hapa pad ya cotton na toner yangu hii hapa, na spray kwenye pamba. Then najipaka. Kama mnavyoona tayari nimeshamaliza. Na unapotumia toner, kama kuna vitu ambavyo vimebaki vinakuwa vinatoka namna hii. Kwa hiyo pia ni muhimu sana kutumia toner. So guys, baada ya hapo naenda tu kupaka moisturizer yangu, lakini kwa sababu bado nina hii kitu kichwani, najua nitataka kuiosha, itaingia maji usoni. So sasa hivi sitapaka moisturizer, baadaye ndio nitaenda kupaka moisturizer. Lakini baada ya hapo unaweza ukapaka moisturizer yoyote unayoipenda, lotion yako yoyote. Hata wale wenzangu na mie timu mkorogo, unapaka kama mkorogo kako, kipako chako kidogo, unapaka, una relax. Hakikisha ukipaka kama hivi, sio muda huo huo tena unatoka kwenda kupigwa na jua. No, ipe ngozi yako muda, observe hii kitu umeifanyia, iingie ndani vizuri ili iweze kufanya kazi vizuri. So kwa leo tunaishia hapo. Kama umependa video yangu, please give me a thumbs up. Vile vile kwa chochote ambacho unapenda kuona nafanya kwenye video zijazo, comment hapo chini, mimi nitafanya kwa ajili yako. Usiache kusubscribe kama ni mara ya kwanza, share na ndugu jamaa na marafiki. Until next time, tuonane tena kwenye video zingine. Bye.